Mvua ambazo zimekuwa zikinyesha kwa muda wa miezi miwili sasa Afrika Mashariki zimeendelea kuwaathiri wengi. Wakaazi hawa wa Kisumu, Kenya ni miongoni mwa walioathiriwa kutokana na maji yaliyosababishwa na mafuriko kuingia majumbani mwao, huku mali zao zikiwa zimesombwa na hata nyumba kuharibiwa. Hapa baadhi yao wanajaribu kunusuru mali zao, huku wakilazimika kutembea kwenye maji ya mvua na hata kukosa mahali pa kulala. Wanakenuliwa meno na hatari ya kuambukizwa magonjwa kama malaria.
This is our clinic, and the water started at around 5 a.m. So it has destroyed all of the medicines that were there, the syringes, all the drugs, everything. So we are trying to salvage one or two things so that at least we can see what we can be able to get.
Zaidi ya watu 256 wameripotiwa kufa Afrika Mashariki kutokana na athari za mvua hizo. Miongoni mwa nchi ambazo zimeathiriwa ni Kenya, Somalia, Burundi, Sudan Kusini, Tanzania, Uganda, Ethiopia na Djibouti. Idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini Kenya imeonya huenda mvua hizo zikaendelea kushuhudiwa.